Bwana vipi?
Salama, habari za saizi?
Safi, kwema.
Kwema.
Bwana, taratibu za hapa si unazifahamu?
Taratibu gani hii sasa wewe?
Taratibu hapa, mpangaji anapopanga lazima kuna masharti ya usafi na nini na kila kitu. Sisi wapangaji wenzio wote tunafanya usafi. Wewe asubuhi unatoka unaenda kuoga, unaondoka, unatoka unaenda kuoga, unaondoka, ufagii uwanja, upigi deki chooni.
Isa.
Inakuaje mwanangu na leo zamu yako?
Isa. Mimi muda sina, muda mchafu sana wa kukaa kupoteza muda. Sawa? Kama ni masuala ya usafi tu basi usinipigie kelele. Mtoto wa kiume unakuwa unachonga chonga kama binti vile.
So unachonga, usafi muhimu.
Shika.
Mambo si ndio kama haya bwana. So unakaa tu unaenda kuoga au tukufagilie tukudekie.
Sasa mtoto wa kiume utakao ongea ndo kama hivyo.
Kesho zamu yako.
Kama una shida ya mapesa nikupe mapesa ufanye kazi. Kwa sababu haiwezekaniki mtoto unachonga chonga kama binti wa kike. Eh? Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nimekuja tu kujiegesha, sio kama sina majumba. Mimi nina majumba mengi sana, nina ma view haya, nina kila kitu, nina magari manini, ila nimeamua tu kuja hapa kujiegesha tu. Kwa hiyo sina kama mimi nina ziki kuja hapa tukaanza kubishana bishana na mimi.
Ungekuwa na pesa ungekuja kupanga hapa. Wewe fala ni.
Kenge, una tamaa tu utabakwa. Japokuwa ile yenyewe ilikuwa ya vikoba, lakini nimemuonesha adabu kwamba mimi ni nani. Maana angenifedhehesha yule, mimi ndo mimi. Japokuwa karoka nauma, kapumbavu kale.